Action.
Naam, asante sana watu wa Mungu popote mlipo. Jambo la kwanza ninawasalimu. Mimi naitwa ndugu Gloire Emma. Na jambo la pili, kama uko unatazama hii video, lazima kwanza ujiabone na unipe j'aime, yani ubonyeze kule kujeme, uji subscribe. Bo, niko napenda kuongea na wewe juu ya mwisho wa mwanadamu. Najua hapa kwenye tupo kwenye simitieri, kwenye makaburi, na napenda nikuambie kwamba kila mwanadamu aliyozaliwa na mwanamke, Biblia inasema siku zake ni fupi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mahali kwenye huko popote ulipo, nataka nikutangazie kwamba kama ulizaliwa na mwanamke, siku zako za kuishi hapa chini ya jua ziko fupi sana, na kama zitakuwa fupi, unawajibika kujiuliza, ninapokufa nitaenda wapi? Najua hapa kwenye nilipo kuna miili mingi ya watu wengi ambayo yanazikwa, na wakati walizikwa, mimi na wao hatujui walienda wapi, lakini matendo yao inawashuhudia kwamba walienda wapi. Wewe mungaliki na uhai, unayenifuatilia kwa njia ya YouTube, unayenifuatilia kwa njia ya Facebook Live, napenda nikwambie kwamba hivi Yesu anakupenda na anahitaji umwamini na anahitaji uishi kama jinsi anavyopenda. Maana ujue mwili ambao ulio nao, ipo siku nao utakuwa hivi. Mavodo unayojivunishia ipo siku yataoza. Sijui uzuri ulio nayo upo siku utanuka. Heshima ulio nayo ipo siku itapotea. Hekima ulio nayo ipo siku yatakwenda. Kwa hiyo maisha yote ambayo unapaswa kuishi hapa chini ya jua, lazima uishi kwa kumtii Mungu na kumwogopa Mungu. Kila mwanadamu aliyozaliwa na mwanamke, kifo ndio rafiki yake wa kwanza. Unajua.